Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sina uwezo wa kuzungumza mengi kwa wingi wa furaha, bali nichukue nafasi hii kukwambieni kwamba watu wa Madinati Nahdha tumepata sharafu kubwa, na sharafu hii hakuna aloanza nayo. Sitaji mgeni alofika kwa sababu watakaomtaje wapo, ila nakwambieni kwamba sharafu hii tumeanza nayo sisi, na insha Allah subhanahu wa ta'ala itaendelea na itadumu daima kwa umoja wenu wa watu wa Madinati Nahdha. Jazakumullahu kulla khair. Mwanzo kabisa namkaribisha Sheikh Rashid aweze kuzungumza kwa sababu yeye ndo mwenyeji wa mgeni wetu na yeye ndo mwandalizi rasmi wa jalsa hii, na baada hapo ataweza kuendelea na yanayofuatia biidhnillahi taala. Kalim Hamad Bajuni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika Sheikh Yusuf Al-Habsi, imamu wetu, khatibu wetu wa mji huu Madinatun Nahdha, amezungumza, lakini mimi nitalipamba zaidi lile ambalo alilolisema. Nasema kwamba ujio wa Sheikh wetu Walid Al-Hadi, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, sio sharafu kwa mji huu wa Nahdha peke yake, bali na sharaf na takrim na taadhim ya mji wetu huu wa Omani, ambao daima tunasema ni Omani, imani, amani. Mji huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameutaja kwa hadithi ambayo itasomwa mpaka qiyam as-saa, akasema lau anna ahla Oman ataita ma sabbuka wala darabuka, laiti kama ungewejia watu wa Omani basi wasingekutusi wala wasingekupiga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibarikie safari hii, na ni safari mojawapo ambayo inaonyesha wazi kabisa upendo baina ya Tanzania na Omani, lakini pia upendo baina ya Waomani na Watanzania, kwa sababu ni udugu wa damu, lakini pia inaonyesha wazi upendo baina ya wahadhiri wa nchi mbili hizi na wahadhiri wa mataifa mbalimbali. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ziara hii ya Sheikh wetu mpendwa Sheikh Walid iwe imejaa baraka, lakini pia sisi kama ni Waomani tupate matunda mengi matamu, na naamini kwamba hilo litapatikana naye yatapatikana kwa wingi tu kupitia yale ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia ayaseme kupitia mihadhara yake. Sheikh wetu mpendwa, karibu sana. Hawa ni ndugu zako, wanakujua, wanakutambua, wanakupenda, wanakufuatilia, na kila mmoja alifikiwa na tangazo la mhadhara wako, mihadhara yako kwa ujumla, alifarijika, alifurahi sana kujua kwamba wewe umeingia katika nchi yenu kabla kuwa ni nchi yetu, nchi yenu ya Oman. Karibu sana Sheikh wetu. Na kile kilichokuwa bora kabisa, khairu manastahilu bihi baramijina hadha al-yawm, ni kwa ayati min kitabillahi subhanahu wa ta'ala aziz, atasomea ndugu yetu Hamad Al-Bajuni, falyatafaddal mashkuran majura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العظيم. شكرا. أحسنت.
Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa nabiyuhu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shakirin wash-shahidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie hichi kisomo kizuri kabisa. Allah mtukufu amjalie Sheikh wetu Al-Bajuni alitangaze neno la Allah katika mashariki ardhi na magharibi yake. Na sasa tutaenda katika kile ambacho tulikuwa tunakisubiri zaidi baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kumsikiliza kwa makini Sheikh wetu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjaalia na atamsaddid na atamjaalia ayafikishe katika usiku huu ambao uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafadhal shaykhana mashkuran ma'jura, tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila Sheikh Al-Aziz.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'mah. Wassalatu wassalamu ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa muqtadana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi Salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ayuha almu'minuna alkiram wa ya ahbab an-nabi sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wenyeji wetu, wazee wetu, vipenzi vya nyoyo zetu, sina la kuanza nalo isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema. Binafsi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa aliyonipangia mimi binafsi na wale wote niliofuatana nao katika ziara hii fupi ya kuja katika miji hii ya Oman. Hii kwetu ni neema kubwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nitangulize kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie ziara hii ni katika zile ziara ambazo zitaongeza uzito katika nyizani zetu za mambo ya kheri siku ile tukikutana naye, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimi. Mwenyezi Mungu aijalie ziara hii sote. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nichukue nafasi hii adhim kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyotuelekeza katika haya ya kutembeleana, kujuliana hali na kuwa karibu kama alivyoelekeza katika mafundisho yake sehemu kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kukutana naye siku ya mwisho, tupate kunywa Kauthar na kupata shufaa yake. Ndugu zangu, wazee wangu, mashehe zangu, nitangulize kusema tu kwamba hii ni ziara iliyotuleta kuja kuchukua. Ama sisi hakuna tulichokuja nacho. Wajibna bibidha'atin muzjat, tumekuja na vitu vidogo vidogo tu. Nitangulize kusema kama alivyosema mwenye kusema, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-fara'idhi. Mmoja katika watu wa zamani alisema ni ajabu kubwa kupeleka zawadi ya tende Madina Khaybar. Umetoka Magomeni na kikasha chako uliojaza tumba za tende, unapeleka zawadi Madina Khaybar, kwamba jamani, nimeleta zawadi hii. Sasa hiyo ni ajabu kubwa. Au kumfundisha Zaid bin Thabit yule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masahaba zake, kumfundisha elimu ya mirathi, kwamba mimi nimekuja sasa nakufundisha we Zaid mirathi na mafungu yake yote sita. Asema wa min ajabin, hiyo ni ajabu kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna tulichokileta, tumekuja tu ya kuhakikisha na kuthibitisha na kuongeza alaka kama alivyosema Sheikh Rashid bainana. Nchi hizi mbili zina historia kubwa sana ya kuwa ni nchi moja, na ndio maana niko hapa pamoja na mengine yote, lakini si hofu, najua nipo nyumbani tu.
Takbir.
Bwana mmoja anasema idha kana asli min turabin fakulluha biladi wa kullu almustawtinina min aqaribi, maadamu asili yangu ni mchanga, Basi kila ulipokuwa mchanga ndio nyumbani kwetu, na kila wakazi wa huko ndio ndugu zangu. Kwa hiyo tupo katika udugu wa pamoja. Kwa hiyo nitangulize kuyatanguliza hayo. Hatuna kipya tutakachokuja nacho zaidi ya kuleta salamu za Watanzania, za Waislamu wenzenu. Tukianza Mheshimiwa Rais tumemuaga na anajua uwepo wetu hapa kwamba tupo Omani, basi alitanguliza mkifika nisalimieni ndugu zangu. Kwa hiyo pokeeni salamu zake, lakini na viongozi wenziwe wote wanawasalimia sana, na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania wote wawili wa bara na visiwani, wanakusalimieni sana. Pokeeni salamu zao. Wanasema wako pamoja na nyinyi katika la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo muda wote tutakuwepo hapa, lakini lengo kubwa ni hilo, kuleta salamu. Na kikubwa zaidi kama alivyosema ni kujaribu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika lile alilosema katika suratu Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale ambao wameamini na wakafanya mema, wakaswali, wakafunga, wakatekeleza muamala na mahusiano yao mazuri baina ya wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mahusiano yao mazuri kati ya wao wenyewe kwa wenyewe kama hivi tulivyofanya. Anasema zawadi kubwa atakayowapa watu hawa, hakusema pepo, akasema sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi. Mwenyezi Mungu atuthibitishie na sisi tupate mapenzi haya, na hili ndio jambo kubwa sana. Lakini pia niwashukuru, leo ni siku takriban ya tatu niko katika nchi hii ya Oman. Tangu siku nimeshuka na ndugu zangu, tumepata mapokezi makubwa sana, mapokezi yaliyotutia moyo, mapokezi yaliyotufanya wala tusitake kurudi nyumbani kama sio hizo dhurufu. Wallahi niwaambie, mfano wenu ni mfano uliosemwa katika suratul Hashr, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Mmetupokea kiasi, wa yuthiruna ala anfusihim, mmetubakisha katika nafsi zenu. Na Mwenyezi Mungu athibitishe haya, innal ladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi. Tumeyaona mapenzi haya hayo aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Kwa hiyo ni kikubwa ni mapenzi. Na kwa nini isiwe mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kumbe kabla ya kuomba pepo tuombe mapenzi. Mapenzi tu. Tuwapate mapenzi kwa vigawanyo vyake vyote. Mahabbatu ta'zimi, mahabbatu rahma, mahabbatu mushakala. Ndio hayo kwamba Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi, tumpende naye atupende. Yuhibbuna man, tuingie katika ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akimpenda mmoja katika waja wake, yunadi Jibril, anamuita malaika wake mkubwa Jibril, na anamwambia inni uhibbu fulana, mimi nampenda fulani, fa ahibba, nawe mpende. Sio jambo dogo. Sisi siku zote tunatafuta kupendana au kupendwa na wakubwa wa kibinadamu, kumbe la, kikubwa tukiondoka hapa katika vitu ninavyokumbusha mimi, Tukaombe kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Jibril, mimi nampenda fulani, nampenda Sheikh Rashid. Faahibba, mpende, na wapenda watu wa Nahdha, na wewe wapende. Jibril anaingia katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anampenda. Thumma yunadi fi ahli sama, kisha analingana mbinguni, anasema inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani, naye mpendeni. Nasi Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Kisha tangazo linakuja duniani kwa watu wa ardhini, nyie watu wa ardhini, inna Allaha yuhibbu fulan faahibbuhu. Baada ya mbinguni tunatangaziwa chini, fulani anapendwa na Mwenyezi Mungu, anapendwa na Jibril, na nyinyi mpendeni. Wakimpenda watu baada ya mapenzi hayo ya Mwenyezi Mungu na Jibril na mapenzi ya watu waliokuwa mbinguni, Mwenyezi Mungu anawajua almalaul a'la, na akapendwa na watu wa ulimwenguni, fayaj'alu lahu alqabula, mtu huyu Mwenyezi Mungu anamjalia kabuli. Kitu kikubwa, kukubalika, kueleweka, mvuto, kitu ambacho ndio kimekosekana ulimwenguni leo. Tuna juhudi kubwa ya kuutafuta ulimwengu, kutafuta vya kutafuta, mahusiano majumbani mwetu. Leo majumba mangapi hayana kabuli kati ya mtu na familia yake, kuanzia mkewe, watoto wake. Yani wanaishi kwa sababu hakuna kitu kingine, wanaishi nyumba moja tu, lakini hisia zao ni tofauti. Anachokiona mzee wao sio anachokiona mama yao, anachokifikiria mama sio anafikiria watoto. Kila mmoja anasema mlango unawakutanisha tu wa kuingia ndani, lakini kila anaoingia ndani zikizimwa taa, wakilala, kila mtu ana fikra zake na anasahau kama ubavuni kuna mwingine. Ndicho tunaona vinavyokithiri leo. Kila siku watu wanakatana, hizo talaka hazina hesabu. Ya subhanallah, sisi kwa kazi zetu za tablighi na dawa, kila ukiulizwa kupitia katika mitandao humu kwenye simu, ukiona mtu ambaye asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mimi fulani bwana nina mushkil mkubwa, nafikiria wewe shekhe ndio utakanitatulia. Ukiambia ahlan wa sahlan, ehe, una tatizo gani? Atakwambia nina mwaka wa 6 sielewani na mke wangu, na mwaka wa 8 mimi na babangu hatusemi, tunateta. Mwingine watoto hawanisikii, mimi ninachotaka watoto wangu sicho wanachotaka wao. Ya jamaa, juzi juzi tu nikiwa kwetu Dar es Salaam, mtu kaniandika, mtu mkubwa hafai kumtaja, lakini ameambia nina mushkil, nimemsomesha mtoto wangu Ulaya, amerudi na elimu nzuri, nimemkabidhi kazi, kwa maana sasa mimi nataka kupumzika, yeye anisaidie, ndio khalfia yangu. Anasema baada ya miezi mitatu ananiambia, mzee, niandikie kabisa mirathi yangu. Niandikie? Hajib, nani anaandikiwa mirathi kabla ya kufa? Neno mirathi linakujaje wakati watu wako hai? Hakuna hicho kitu. Lakini ulimwengu wa leo, si Omani, si Dar es Salaam, si Zanzibar, si Tabora, si popote unapojua, hiyo ni kesi ipo katika kila nyumba. Mtu anafikiria nani ataanza kufa katika wenzake ili yeye apate kurithi. Hana kabuli. Kwa nini? Imekosekana. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudan. Mapenzi. Unamfikiria mwezi atakufa lini huyu? Afe sasa hivi huyu. Na ukiona anachelewa chelewa, unatafuta njia ili afe. Na kiswa mimi wake kimetokea jirani na msikiti na usalisha kwa miaka kadhaa. Alikuja mtu mmoja, mtu mzima, wacha kuwa mie ananizaa kwa Kwa umri wake na umri wangu anaweza kunijukuu. Mtu mzima sana, mtu mzima. Lakini aliniita siku moja, Walidi njoo. Haya, una nini bwana? Akanambia mimi nataka dua. Sikilizeni kisa hichi. Nataka dua. Basi mimi nikajitia tia nwe ni ahlu dua, yani mustajabu. Mujabu dua. Nikamuuliza dua hizi ziko namna nyingi bwana. Kuna dua ya pesa, dua ya kutaka kuoa, dua ya safari, dua ya kulala. Haya, babu yangu nataka dua ya nini? Akasema tusogee kidogo kama pale. Yani pale tuliposimama akaona sio pazuri, tunatafuta mutaka, hebu tusimame pale. Tukasogea. Akaniuliza, unamjua yule mtoto wangu fulani? Na wallahi namjua, umri wake ule mzee Mungu amemjalia mtoto mmoja tu wa kiume, na alimpa jina zuri, amemwita Muhammad. Alivyoniuliza wamjua? Nikamwambia namjua sana. Si huyu Muhammad? Akaniambia hebu tusogee tena mbele, tusogee, tusogee. Tukasogea tena hatua kadhaa. Mnajua kwa nini? Huyo Muhammad ya eneo lile lote anaogopwa. Anaogopwa sana. Yaani ukipata bahati mbaya ukikutana naye ndio siku yako. Ajalu musamma. Maarufu. Simu za watu, kofia za watu, ndio mtoto wake yeye. Unamjua? Kasa namjua. Kasa tusogee mbele ili asitokee pale akatufanyia cha kutufanyia. Nikamwambia namjua. Akanambia naomba dua. Haya, dua ya nini bwana? Akanambia jana Muhammad, jana nimemaliza kuswali alfajiri, natoa salamu, yeye yuko kando yangu hapo. Vipi? Akanambia baba, nina swali moja tu nataka nikuulize. Ehe, utakufa lini?
Inna lillahi.
Anaulizwa na mwanawe alomweka katika sulbi yake, aliyomlea akamfundisha mpaka akawa Muhammad, akawa mtu wake wa kwanza leo kuondoka naye babake. Anambia, utakufa lini mzee? Kwa nini? Sasa mimi nishachoka maisha haya na kimfaacho mtu ni chake. Lugha inajulikana hiyo eh? Una nyumba hii sasa, mimi nataka we ufi. Nikamwambia umemjibu nini? Nikamwambia nitakujibu baada ya magharibi leo. Kwa hii adhuhuri na kuuliza nimjibu nini? Kisa kama kinachekesha, lakini ndo hali tulizokuwa nazo. Masaba huku ni kukosa kabuli. Ikiwa nyumbani mtoto anafikiria utakufa lini, je jirani yako? Je mfanyakazi mwenzio? Wewe ushakuwa bosi, mwajiri wako anafikiria nini? Wallahi ulimwengu wote umejaa. Kitu gani kimekosekana? Inna Allaha idha ahabba abdahu yunadi Jibrila fayaqulu lahu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu. Kwamba Mungu akimpenda mtu basi umuita Jibril akamwambia mimi nampenda fulani. Ya jamaa, almuhimu tutafuteni mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hitamu ya hadithi hii, na Mungu anapomchukia mtu hivyo hivyo mwambia Jibril, mimi fulani simpendi na we mchukie. Simpende. Anachukiwa na Jibril. Na akishachukiwa na Jibril, Jibril naye anatangaza huko huko mbinguni, fulani anachukiwa na Allah na nyinyi almalaul a'la abghidhu, mchukieni. Kisha inakuja tangazo chini ulimwenguni, nyie watu wa ardhini, watu wa nahdha, watu wapi, fulani apendwi na Mwenyezi Mungu na nyinyi mchukieni. Anajaliwa bughdha, kila anapokwenda hauziki. Hauziki nyumbani, hauziki barabarani, hauziki kazini, hauziki hata kihama. Kwamba mimi sasa hakunifai Nahdha, ngoja nihamie Kariakoo, pia watu hawamtaki. Kariakoo hakufai, ngoja niende Tegeta, pia hatakiwi. Nataja miji ya kwetu na yote mnaijua. Nini tatizo? Kachukiwa na Allah.
Ni kitu gani kinachomfanya mtu anapendwa na Mwenyezi Mungu na kitu gani kinamfanya mtu anachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Narudia, usifanye haraka ya kuomba pepo. Pepo Usifanye haraka, omba mapenzi ya Allah. Mwenyezi Mungu akupende. Naogopa kuchukiwa na Allah. Mwenyezi Mungu asikuchukie. Kwa sababu ukishapenda na Allah, dunia yako ndio hiyo, fi dunia hasana. Lakini ukichukiwa na Allah, dunia yako fi dunia naqama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha wapi tutayapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vitu wallahi tafi, vitoto vidogo tu, wala sio vitu vya kujipanga kwamba jambo Allah mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema haachi kuwa mja yataqarrabu ilaihi mimma aftarartuhu alaihi hatta uhibbahu. Umeona hapo? Ni kitu kidogo tu kwamba haachi kuwa mja anajipinda kutafuta ukaribu wangu katika yale nililomwambia, hili ni jukumu lako, huu ni wajibu wako. Akiyafanya hayo atakuwa karibu yangu, mimi nitampenda. Atakuwa karibu yangu, atakuwa. Na mara nyingi watu wakisikia hadithi hii wanakimbilia moja kwa moja katika swala, katika zaka, katika hija, wanaziona zile ndo faraidh. Pamoja na hizo ni faraidhi, ni arkan, lakini ndio majukumu yako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaishia hapo. Ndaka fikra. Unaweza kumwona mtu anaswali hapiti na kipindi mpaka jina lake mtaani yeye khamsa salawat, lakini mtizame baada ya kutoka pale msikitini kuna majukumu mengine huko aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatekeleza. Kuswali si hoja, sio hoja hata kidogo. Swali swala zote, lakini sisi hatukutizami Muislamu kipindi yuko msikitini kama tulivyofanya dakika 10 tu tumeswali zile rakaa tatu za magharibi na sisi wasafiri rakaa 2 za Isha, haitukuchukua dakika 20. Hivi kweli Mwenyezi Mungu atamweka karibu mtu kwa kile pale tu? La, la. Atamtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu baada ya kutoka pale. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ala aljumu'i. Yani mtu akitoka pale, vipi munkarati, vipi fahsha, vipi anaongea na watu, anawafikiriaje watu, dhanna zake kwa wenziwe, anadhani nini akikaa na Sheikh Rashid? Sheikh Rashid akikaa na mimi anadhani kitu gani? Hilo ni jukumu katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anadhani nini kuhusu mkewe? Anadhani nini mke kuhusu mumewe? Mke anadhani nini kwa mkeweza mwenziwe? Mtihani huo. Wangapi katika wanawake tunawaona leo anatamani aachwe mwenziwe? Ya salam. Umeswali, unaswali vizuri, unafunga tena ukosei, Jumatatu na Alhamisi wewe alhamdulillah rabbil alamin, lakini unadhani nini kwa mwenzio? Ni jukumu hilo. Qur'ani unasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Lakini waisoma Qur'ani kama ile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rubba qari'ul Qur'an wa huwa yal'anu. Inawezekana kuna mtu anasoma Qur'ani lakini kipindi kile yuaisoma Qur'ani na mlaani kwamba wewe unanisoma hivi, lakini ukitoka hapa wafanya mambo kinyume na mie. Majukumu ndio Mwenyezi Mungu anasema haachi kuwa mja anajiweka karibu na mimi kwa yale mpa kuwa ni majukumu yake, isipokuwa nitamkurubisha, atakuwa karibu yangu. Twendeni Tukahakikishe kila jukumu aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunalitekeleza kwa kiasi atakachotuwezesha, na wala tusiishie ufanisi wetu katika kuswali tu, katika hija tu, katika kufunga tu. Na sasa imekuwa ni modern, watu wanakwenda sana umra. Sio isiishie hapo kwenye umra tu, kuna majukumu, kuna haki za watu. Haki yako kwa mtoto, haki yako kwa mume, haki yako kwa mke, lakini haki yako kwa jirani. Hiyo haki ya majirani hiyo ndio kabisa majukumu haya tumesahau. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mazala Jibrilu yusini anil jarri hatta dhanantuhu annahu sayuwarithuhu. Jibril hakuacha kuwa akinikariria na kila siku kunihusia, bwana jirani yako Muhammad, jirani, eti anahusiwa Mtume Muhammad, sio Walidi. Nabiyullah ahsanu nasi khuluqan, Jibrilu yusihi an jarihi yaumiyan, kila siku. Muhammad, jirani yako, angalia jirani yako. Anasema hakuacha kuwa ananihusia katika hali hiyo mpaka nikafikiria kwamba huyu atanihusia mimi, atanirithisha kwamba ipo mirathi ya jirani. Twendeni tukatekeleze haki za jirani. Ukiamka asubuhi, wa kwanza wako jirani yako. Na siku hizi ni rahisi sana, sio kama zamani sharti upige hodi hodi hodi. Ni simu tu. Hapa hapa unamuuliza asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ya aba fulani, umeamkaje na watoto wako? Hakuna tatizo lolote? Na yeye akujibu. Nani anafanya hilo leo? Taabu kichwani. Nimesema juzi pahala watu wakashangaa. Tizama hata kuhusiana wajibu aliotupa Mwenyezi Mungu baina yetu sisi na wazee wetu. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ashahukumu asiabudiwe yoyote ila yeye na wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Sisi ihsani hatuna, tuna taa. Kuna tofauti kubwa. Lam yakulillahu subhanahu wa ta'ala wa bil walidaini ta'atan, inma qal wa bil walidaini ihsana. Taa ni yale matakwa au amri za wazee wetu kwetu sisi. Fulani Walidi, mimi nataka ufanye jambo kadha kadha kadha. Ukitii hii sio anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yani anachokitaka Mwenyezi Mungu usisubiri akwambie. Usiamke umekaa unasubiri mzee ataniambia nini. La, wewe uwe ndio wa mwanzo kumuuliza mzee, kuna nini leo? Kuna kama alivyokuwa yeye kwako wakati uko mdogo, kama rabayani mzee ilikuwa akiamka hasubiri wewe umwambie, atafanya anachokifikiria wewe kwako na utakachomwambia. Akiamka tu kitu cha kwanza hapatikani watu. Vipi sasa watoto? Halali, hali wakati mwingine hata sawa atakukoga kwa sababu ya wewe mtoto hivi. Sasa hii sasa tuigeuze tu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, yani ihsan ni kutangulia wewe kumtekelezea haja zako mzee kabla ya hajasema, hayyan wa mayita. Isiwe kama wanavyosema watu wa sehemu fulani kwamba mtu anaishi na mzee wake vizuri, akishafariki basi kamsahau tena, hata dua rabbi ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna hakuna, kidogo labda sijui kwa huku. Ikifika mfungo tatu na wakati wa kipindi cha Eid al-Fitr ndo ataita watu tutie ubani, tutie ubani wazee, lakini mwaka mzima anakimbizana na maisha yake, unakosa kabuli. Kabuli inakosekana. Mwenyezi Mungu hili pia ni jukumu lako kakupa, ndio ile anaposema katika hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiyatekeleza majukumu uliompa nitamkurubisha. Tizameni fasaha ya hadithi hii, anasema utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mapenzi bado hayajakuja, tunatafuta mapenzi. Ukiwa mwepesi wa kutekeleza majukumu aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa karibu na Mungu. Na unaweza kuwa karibu ya mtu lakini asiwe na habari na wewe.
Mimi kwa karibu na hii chupa, lakini inafanya shughuli zangu mpaka nikiwa na kiu. Kwa hiyo unaweza kuwa karibu ya mtu hana habari na wewe, anafanya shughuli zake mpaka kukanyaga, upo kumbe. Hujawahi kuulizwa hivyo? Kinachotakiwa ni ukaribu wenye mapenzi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Ndio anasema wama yazalu yataqarrabu ilayya binawafili hata uhibbahu. Umeona? Ishatoka kwenye qurba, sasa imekwenda katika mapenzi. Kumbe Mungu anataka uwe karibu yake, lakini baada ya ukaribu na uchume mapenzi. Mapenzi tunayapataje? Sasa kumshika Mtume Muhammad. Vaa kama alivyovaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula kama alivyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam, lala kama alivyolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, amka kama alivyoamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tembea kama. Hapo ndo kwenye kazi. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kigezo chake asiwe yote, awe Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaweza ukavutika wewe, sababu binadamu ameumbwa kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-arwahu junudun mujannada. Hizi roho zetu ziko makundi makundi, mafungu mafungu. Hata hapa tumekaa hapa, lakini kuna mtu yupo karibu yako zaidi kuliko mwingine, kwa uelewano, kwa mapenzi na kila kitu. Mungu ameshaliumba hilo jambo. Lakini tizama ajabu yetu sisi, unaweza ukavutwa na fulani katika anavyosema tu, lakini akakuchukiza katika vitendo vyake. Akisema oh, mashaallah, kaannahu Qur'anun yanzilu, lakini ngoja afanye, fai kabisa. Lakini kinyume chake kuna mwingine anaweza akakuvuta kwa vitendo vyake, lakini akisema utakita kumsikiliza. Kuna mtu nje huku akiwa anapendeza kweli kweli, lakini subiri akiwa nyumbani watu wote wamtaki, wanaomba atoke. Karudi huyu. Haya, ndani kule watu fanaudhu billahi min sharri ma dakhala, kaingia subhanallah, baba huyo, lakini watu wote wanaomba hewe hewe atoke. Wakisikia simu, ehe, nakuja inshallah, nakuja, nisubiri hapo wapi sasa? Alhamdulillah, naende. Lakini akitoka huko nje watu wote tunampenda. Yaani atakayekuvuta kwa hiki atakuchukiza kwa hiki. Ni aghlab kumkuta mtu ana yote ambayo wewe unayapenda yote, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
صلوا عليه.
Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapendeza, vitendo vyake vinapendeza, kila kitu. Kama alivyosema Habib Ali, qawlu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wat-taqriri wal wasfi al-athar wa sunnah an ba'dhihim kadha al-athar wa kullu hadhihi yuradi fil khabar. Yani anakuvuta katika kila kitu, kila kitu mkosi. Yani ukimsubiri labda ataanguka huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam huko nayo vizuri, sifa zake, kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusimamishia mtu huyu tumuige, tuvue kwake na tuchume kutoka kwake ili atupende. Kwake yeye tukitekeleza majukumu atatuweka karibu. Bado mapenzi, mapenzi tuyapataje? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukijisogeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata mapenzi. Tizama kinachokuja hapo sasa. Anasema fa idha ahbabtuhu, ndo kabuli hiyo sasa. Fa idha ile thumma yuj'alu lahu alqabula, una connect na hadithi hii. Fa idha ahbabtuhu akunu sam'ahu alladhi yasma'u biha, nikimpenda anakuwa ndio sikio langu, sikio lake ndio mimi. Yani sikio lako ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana zote mbili. Yani unakuwa usikii isipokuwa anachotaka Mwenyezi Mungu ukisikilize, lakini una nguvu ya kusikia tofauti na wenzio. Uko hapa hapa, lakini habari za kichangani unazo hapa hapa. Wanasema nini kule, una haja ya kupiga simu, unasikia kila kitu. Wabasarahu alladhi yubsiru biha, lakini nakuwa ndio jicho lake analoonea mambo. Maana yake nini?
Haoni isipokuwa anachokitaka Mwenyezi Mungu akitizame. Lakini pia kwa maana nyingine jicho lake lina nguvu ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Yani ukikaa mbele yake anakuona kila kitu, unawaza nini, unafikiria nini, unataka nini, utaki nini. Haina haja wewe umwambie Sheikh Rashid, mimi sijakula. Akikuona tu anajua huyu ajala, anakutekelezea. Ana haja ya microscope. Wayadahu allati yubtishu biha, lakini nakuwa ndio mkono wake anaofanyia mambo yake. Posa inaandikwa na mtu huyo hairudi. Mkataba unaandikwa na mtu huyo haurudi. Nyumba inayojengwa na mtu huyo ni nyumba madhubuti. Kazi anayofanya mtu huyo aliyokubaliwa na kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kazi inaonekana, sio kazi ya kubabaisha. Hebu simu ya wapi? Ukiona umeanza kazi yako inatiliwa tiliwa mashaka, hii kanzu imeshonwa wapi, ujue una kabuli. Na mifano iko mingi kabisa. Kuna watu wamefanya kazi hizi za maandiko tu, vitabu. Juzi nimewambia watu chukue mtu kama Imam Nawawi. Imam Nawawi rahmatullah alayhi ameishi umri wake chini ya miaka 50. Yani mimi hapa ni mkubwa kiumri. Kwenye 30 hakadha tawafa. Lakini tangu alivyokufa mpaka leo dunia yote haijaacha kumtaja. Kwa nini? Alikuwa na kabuli. Hakuna library, maktaba yoyote utakayoingia leo ukakosa andiko lake katika kila fani. Huyu kafa na miaka 30 na kitu. Yani anatuonyesha kipimo cha kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, lakini kwa kujipendekeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kila fani kaandika. Na wengi tu. Kuna kisa insaha wa illam yasih, lakini tumekisikia kwa baadhi ya shuyukhina. Kuna mtu siku moja alipitisha jicho kutizama huyu mtu ana nguvu gani ya kuandika usiku, kwa sababu ilikuwa akiamka asubuhi anatoka na mavolume ya maktubu yake, kopini. Kila asubuhi akiamka anatoka na kitabu, vitabu, hivyo someni. Basi wanafunzi mmoja akumuuliza, kataka kujua huyu anaandikaje, huyu mbona anaandika hivi? Inasemekana jicho lake lilifika aliona kiwiliwili kilichozungukwa na mikono zaidi ya 1000. Kila mkono unaandika, unaandika, unaandika. Yeye kakaa tu, mdomo wake unasema subhanallah, subhanallah. Akunu sam wa yadahu allati yubtishu biha. Na wewe unaweza, mimi naweza. Kwa nini? Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujipendekeza kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi, inna Allah, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayajalu lahumur rahmanu wud. Mtu kama huyo hana haja ya kupigiwa kura, hana haja ya kitu chochote. Akitokea watu wote radhina bil amin. Al-amru amruhu wal qawlu qawluhu wal mashura mashuratu. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumpende na yeye atupende, Mtume sallallahu alaihi wasallam atupende, lakini na vilimwengu vyote vitupende. Na watu wamepita njia hizo na wakafikia hapo na wakaishi ulimwengu huu huu uliokuwa hauna mashakili wala tabu wala dhiki. Tena wenzetu ulimwengu wao haukuwa na kaharaba, haukuwa na simu, haukuwa na chochote, lakini waliishi na wakafanya makubwa zaidi kuliko sisi tuliofanya. Amesema mmoja katika wanachuoni, anasema nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuqsanuhu fi izdiyadi fafihi bikasrati makhtara'uhu sara uqulu an-nasi takhdha'u liljamadi. Sasa tunauona ulimwengu tunaoishi sasa ni ulimwengu wa maendeleo, ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa sayansi sijui na nini, lakini nasema ukiutizama sana ndio ulimwengu wa kijinga kabisa, ulimwengu usiokuwa na maana yoyote. Kwa nini? Anasema kwa haya mengi mlioyatengeneza haya, bikathrati ikhtirai, yani sara uqulu nasi takhdha'u liljamadi, akili za watu zinakuwa zinanyenyekea visivyokuwa na roho.
Leo mimi simu yangu ikipotea, basi na mimi pia jina najisahau. Kuna mtu ukimuuliza jina lake mpaka afungue simu, ngoja nitakwambia jina langu mimi naitwa Walidi Alhadi Omar Kawambo. Ukimwibia simu na ndio umemuiba na yeye kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, ajalie maneno haya machache yatunufaishe sisi tuliosema, lakini na nyie mliosikia wote tuingie min alladhina yastamauna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wama an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurati buyutina wa haula'i alkhaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.
Yewe Sheikh. Malik Ambusaidi ni katika hadhi. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi bini'matihi tammat as-salihat wa bil amali bi ta'atihi tabat al-hayat. Wa kwa hakika maneno ni machache, na naamini kwamba hudhura yote hii Sheikh wetu Walid ilitamani uendelee na uendelee, kwa sababu leo kama nilivyozungumza hapa, leo ni weekend, ni siku ya ijaza, na kesho wataamka Jumamosi pia ni ijaza. Kwa hivyo walitamani uendelee, na naamini kwamba wameshtukizwa kama unamaliza. Barakallahu fikum.
Khairul kalami.
Maqalla wa dalla, najua hayo machache, lakini pia yana dera ndani yake, yataongoza njia, na sisi kama ni wasikilizaji wake, wanafunzi wake, tumeyasikiliza, na kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala yataleta matunda na tutayafanyia kazi. Labda katika muda huu mfupi tumpe mic japo dakika mbili tatu Sheikh wetu Malik Abu Said, naye pia awe ameweka lake kama kawaida yetu. Sheikh wetu daima naye ana lake la kusema, lake la kufikisha, ili vile vile aache athari katika kikao chetu hichi ambacho kimebarikiwa na usiku uliobarikiwa na Allah jalla jalaluhu. Tafadhali mashkuran majura. Albasaka Allah taj alwaqar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا وحبيبنا معلمنا وقدوتنا ومرشدنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سادة الكرام، أيها الحضور، أحييكم مرة أخرى بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bila ya kupoteza wakati na kupoteza wasaa, nafikiri sisi tuloko hapa sote ni manuwab wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe, balighu anni walau aya. Leo nafikiri tumepata mengi kutoka kwa shekhe wetu jazahullahu khaira. Yeye pia ni naibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katufundisha kuwa tukitaka kufika katika daraja ya kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupite kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo kiongozi wetu, ndo nuru inayotumurikia. Hatuwezi kwenda sisi wenyewe kwa wenyewe, lazima tupite kwa kiongozi. Na kama alivyosema Sheikh, anasema ukifika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila engo, kila upande Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama unataka hal anayo. Halafu huyu ni kiumbe ambayo la yantiqu anil hawa, Hazungumzi Bwana Mtume kwa utashi wa nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, ni ufunuo. Allahu akbar. Na sisi daiman tuseme alhamdulillah ala ni'mati alislam, na tumshukuru Allah kutuletea kiongozi huyu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa mwema mno, alikuwa mwema mno katika uhai wake na kuondoka kwake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka physically, lakini spiritually yumo ndani ya mioyo yetu, na mafundisho yake yanaendelea mpaka siku itakaposimama saa. Utakapomtii Allah na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema waman yutii llaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada
Wasalihin wa hasuna ulaika
was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahu akbar. Unamtii Mwenyezi Mungu alokuumba, kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kiumbe mwema aloletwa kwetu sisi kutuongoza sisi tusojua. Tukitaka kujua namna ya kumwabudia Allah tuwe Bennett na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi yalozungumzwa hapa nafikiri biidhnillahi taala yatakwenda kufanya mabadiliko tutakapoyachukua haya, kisha tukaenda tukayafanzia kazi. Mimi nilikuwa nikifikiri kusali tu shekhe, kupiga rakaa, subhanallah. Je, tuchukue mfano, maana nilipata kusema mfano mmoja, bwana mmoja hakunifahamu. Niliwahi kusema hivi, bwana mmoja alimsifu Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, akasema akthiru min dhikri Umar fa innakum idha dhakartum Umar faqad dhakartum al-adl wa in dhakartum al-adl faqad dhakartum Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nachukulia mfano tu Mtume Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akujie wewe leo utamwambia nini? Mimi nimepata kumuuliza mtu, lakini msukuma mwenzangu ambaye tamuomba hela tu. Hivi kweli aje Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam utamwambia nini Sheikh? Wallahi utamwambia nini? Ya haya maisha tuliokuwa nayo sisi. Wale watakaofanya matendo mema, kwanza wameamini wakafanya matendo mema, Mwenyezi Mungu anasema atatujalia mapenzi bainana. Na pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ili mpate kupendana ni kufundisheni jambo, mkilifanya mtapendana. Wakasema naam ya Rasulullah, bala. Anasema afshu salama bainakum. Salamu ziko nyingi, lakini bado mapenzi. Sasa sijui juisi haina sukari au ndimi zetu zimejaa madonda. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ni ndugu yetu. Al-ahliyatu fi din, al-ahliyatu fi iman. Achaneni na mambo mengine. Huyu anafunga mkono, huyu hafungi mkono, huyu anatoa kidole. Ya nas, sisi ni Waislamu. Kitu cha kwanza anta muslim, alafu lafuata ilo dhehebu lako. Na baadhi ulama wanasema fitan nyingi zimekuja kwa sababu ya madhehebu haya. Tunasimama pamoja, unamtazama huyu Ibadhi, huyu Shafi'i, huyu. Hapa hatuna shekhe, sisi tunao Uislamu, tunaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na mambo haya Allah na Mtume, ukakamatana na kitabu cha Allah, wallahi lan tadhil, wala hutoelekea katika mambo haya. Ndio maana sisi huyu bwana mkubwa aliyoko hapa, huyu kwanza daraja alula muslim, ndugu yako shekhe. Nabii Nuh aliambiwa na Mola Taala, innahu laysa min ahlik, anamlilia mwanawe aokolewe, akaambia huyu si katika ahlia yako, sio katika ahli yako. Innahu amalun ghairu salih, katika tafsiri sasa, innahu amila amalun ghairu salih, alifanya matendo mabovu.
amalun ghairu.
Sasa sisi leo tunakumbushana biidhnillahi taala, Laalla Allah subhanahu wa ta'ala akatufufue katika maqam ali na tuingie katika pepo ambayo ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Halafu huko peponi raha tupu, la yasma'una lahwan, hakuna mambo ya porojo, hakuna mambo ya utapeli, raha tupu. Anaweza kauliza mtu, je, vipi kule pia shekhe, kuna hizi funga za Alhamis na Ijumaa na Juma ngapi? Hakuna funga huko. Huko unakwenda kulipwa ukaipate pepo ya Allah. Allahu akbar. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala al-Aliyul Qadir, yeye ndo mwenye uwezo. Insha Allah tusivunjike moyo, yatatupitia mengi katika mitihani. Mitihani mikubwa imewapitia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukitazama katika visa vao, tukitazama visa vya masahaba, mtazameni Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mtazameni Abu Bakar as-Siddiq. Ya tazameni hawa viumbe. Mimi huwa namtazama sana bwana mkubwa huyu Umar bin al-Khattab, anawaambia wafuasi wake, idha raaitumuni dhallaitu at-tariq fashabuni bimajami' thiyabi, kisha mnaambie nini? Ittaqillaha fa innaka ghadan satamut. Fa attaqwa. Hapa jamaa, midomo langu ndio hivyo, simsukuma msukume, alisema mwenyewe bwana mkubwa. Sasa kanisukuma, nimesukumika. Almuhim, insha Allahu taala nitairejesha microphone, na mimi napenda sana kuzungumza subhana, lakini mazungumzo ya dini Sheikh Rashid hayakifiki. Na kuombeeni insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alla yad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wala aiban illa satartah wala hamman illa farajtah wala maitan illa rahimah biidhnihi subhanahu wa ta'ala. اللهم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام، لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور، يا عزيز يا غفور يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان، انصر إخواننا المجاهدين الصابرين الصامدين في غزة العزة يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، وافتح لهم فتحا قريبا مبينا. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميهم، اللهم اشف مرضاهم وداو جرحاهم، تقبل شهداءهم. اللهم كن لهم وليا ومعينا وحافظا ونصيرا، أنت على ذلك قدير وبالإجابة جدير، نعم المولى ونعم النصير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.